Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe mambo 10 ambayo yatakusaidia kuweza kutawala hali yoyote katika mfumo wa maisha yako. Kumbuka, wewe umeumbika kuwa kiongozi kwenye field yoyote, hata katikati ya changamoto. Nataka nikwambie kwamba yawezekana kuna vipindi unapitia leo vinasema wewe huwezi chochote. Kuna hali unapitia leo ni maumivu makubwa sana ambayo yanasemekana kwamba hayawezi yakaondoka. Yawezekana kwenye mahusiano umepata changamoto, yawezekana ni kwenye kazi umepata changamoto, yawezekana ni kwa watoto au kwa familia yako umepata changamoto. Sasa hali hiyo imekutengeneza wewe uwe ni mtu ambaye umeanza kujishusha thamani, umeanza kujilaani, umeanza kujiona ni mtu hufai na unatamani bora dunia ibadilike, ufe uondoke, kwa sababu huoni kama kuna thamani. Lakini leo nataka nikwambie hakuna kitu chochote kinachotakiwa kukuondolea thamani, kwa sababu Yesu Kristo ana mwanga mkubwa, ni nuru kubwa, na Mungu wa mbinguni ni kila kitu, na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako una kila unachokihitaji muda wote, saa yoyote, dakika yoyote hapa duniani. Sasa leo nataka nikufundishe mambo 10 ya msingi ya kufanya pale unapoanza kuona kama hauwezi. Sasa ili uweze kutawala hali yoyote, hata hali isiyofaa, na ili uweze kuwa nyota, zingatia haya. Cha kwanza, jitambue. Rafiki yangu, anza kujitambua. Wewe ni nani? Ulikuja kufanya nini? Wewe ni mtu gani na una madhumuni gani ya hapa duniani? Kumbuka kila mmoja alifungiwa uwezo ndani yake. Kumbuka kila mmoja anahitaji imani ya kujua kwamba ana kitu ndani yake. Kumbuka hisia juu ya hatima yako ni sahihi. Inawezekana kuna vitu unakuwa navyo unaviwaza, unaona kama unapiga picha fulani, unasema yes, kuna siku nitakuwa mwanasiasa mkubwa, kuna siku nitanunua ndege, kuna siku nitakuwa bilionea, kuna siku nitakuwa rais wa nchi, kuna siku nitakuwa mtu mkuu fulani fulani au mtumishi fulani. Hayo mawazo na hisia ndo uhalisia wa maisha yako. Ila ukitoka huko kwenye hisia ukaja ukaona ulimwengu huu wa kawaida, unaona hakuna mlango wa kutokea. Watu wengi wanapofika hiyo hali wanachoka, wanakata tamaa, wanaona haiwezekani. Wengi wao wananawa mikono, wanasema haiwezekani kutimiza hichi kitu. Lakini mimi leo nataka nikwambie inawezekana kukitimiza usipokata tamaa. Inawezekana kukitimiza usipojuta kwenye maisha yako. Inawezekana ukikitimiza ukiweza kujua kwamba maisha kuna kupanda na kushuka. Inawezekana kukitimiza pale unapogundua kwamba hasara ni sehemu ya mafanikio. Inawezekana kukitimiza pale unapogundua vita ni sehemu ya mchakato wa mafanikio. Unaweza kutimiza pale unapogundua kwamba msaada pekee pale unapopitia changamoto ukashuka ukakata tamaa ukakosa mwelekeo, ni Mungu pekee atakayeweza kukwenda na wewe hata katikati ya changamoto. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kuzingatia ni kuyanasa yale maono yako. Unayanasaje maono yako? Lazima utengeneze mtego wa kuanza kuyanasa. Sasa maono huwa hayatoki nje, ila yako ndani yako. Kusudi halitoki nje, lipo ndani yako. Ulipoumbwa tu ukaweka duniani, Mungu alikuja na siri ya kitu ndani yako ambacho unatakiwa ukifungue wewe. Sasa tuna vitabu vya kukusaidia kukigundua, tuna vitabu vya kusaidia kukiinua, tuna vitabu vya kukusaidia uanze kukifanyia kazi. Lakini pia kuna mafundisho mengi yatakayoweza kukufungua na kuanza kutimiza lile kusudi kubwa. Unapomaliza kuyanasa yale maono yako na kuyagundua ya uongozi ndani yako, anza kushiriki msukumo wako. Shiriki na jamii. Shiriki, usipuuze. Kumbuka Mungu amepuliza pumzi ndani yako, nayo ni pumzi ya Roho wa Bwana ndani yako.
Pumzi hiyo ina nguvu, ina mamlaka, ina uwezo. Pumzi hiyo inaweza kukupa matokeo. Pumzi hiyo inaweza kukufanya mtu mkuu. Pumzi hiyo inaweza kukufanya nyota hapa duniani. Pumzi hiyo ndo nguvu halisi na msukumo halisi wa Roho wa Bwana ndani yako ambao unakufanya ile ndoto yako kubwa kwenye maisha yako uweze kuitimiza. Lakini kitu cha nne, zingatia kanuni na maadili yako. Rafiki yangu, ulikuwa na maadili ambayo hayafai. Ulikuwa na tabia ambazo zinakukwamisha. Ulikuwa ni mtu ambaye umeshikilia baadhi ya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Anza kuviachilia, kwa sababu ni kupitia kuwa msafi Mungu anaanza kuachilia neema juu yako. Lakini kitu cha tano, eleza shauku yako. Ieleze, iweke wazi. Watu wengi hatujui, tunapoieleza ile shauku yetu tunachochea. Tunapoeleza shauku yetu tunachochea ile tamaa ndani yetu ya kutimiza kitu fulani. Kumbuka, shauku ni tamaa, ni nguvu isiyo ya kawaida ambayo ni zaidi ya kifo inayohitaji uanze kuitimiza. Kumbuka, usipokuwa na kitu ambacho uko tayari kufa kwa ajili ya chenyewe, ina maana hujagundua shauku yako na makusudi yako ya kuumbwa kwako hapa duniani. Sasa shauku yako inahitaji mizizi, na mizizi huwa ni motisha ya kuzidi kuichochea kuamua kufanya hata kama unahisi kama hauwezi. Lakini pia kuithibitisha na kuanza kuithibiti. Kumbuka, shauku ni chanzo cha siri ambayo ndo gari ya uongozi wa maisha yako. Shauku huwa ni siri na ni chanzo cha kukufanya kukupachika ile roho ya kuhitaji utawale, umiliki, uweze kuwa mtu mkuu. Nataka nikwambie, shauku ya Yesu iliweza kumwongoza mpaka aingie msalabani. Iliweza kumpeleka mpaka Gethsemane ambapo walikuja kumkamata, kumpeleka kumsulubisha. Shauku yake ilikuja kumfanya mpaka aende kaburini na mwisho wa mwisho kumpelekea ufufuko. Sasa nataka nikuulize, wewe ni shauku gani? Ni kitu gani ambacho uko tayari kukipambania hadi uwe tayari kutoa uhai wako mpaka ukifanikishe? Kumbuka Nelson Mandela alikuwa na shauku ya uongozi wa kuikomboa South Africa kutoka kwenye apartheid policy mpaka akawa tayari kutoa uhai wake. Daudi alikuwa na shauku ya kufanya mambo makubwa hadi kupambana na Goliath ili ahakikishe Mungu asidhalilike, lakini aje kuwa mtawala mkubwa wa Israeli. Chukulia mfano Daniel alikuwa na shauku ya kuzidi kuwa juu, ndio maana aliweza kukana vitu visivyofaa na hadi kurushwa kwenye tundu la simba. Chukulia mfano Yusufu, yeye alikuwa na shauku ya kumpendeza Mungu na kuwa mtu mkuu, ndio maana aliweza kukataa kulala na mke wa Potifa hadi akakubali kwenda gerezani kuliko kulala na kupoteza thamani ya Mungu kwenye maisha yake. Kitu cha sita, wawezaje? Lazima ujifunze kuwawezesha na watu wengine. Yaani kwenye system ya uongozi, system ya kuwa nyota, jifunze kuwainua na watu wengine. Uwe ni mtu wa huruma, heshima, upendo, lakini pia uwe ni mtu wa shukurani, uwe ni mtu wa kuwatia moyo, uwe ni mwadilifu, mwaminifu na una imani bila kukata tamaa. Lakini saba, uwe unajifunza kujitia nidhamu katika kusudi lako. Pale unapoenda kinyume na nidhamu katika kusudi lako, ujiwekee nidhamu, ujiadhibu, uwe tayari kurudi kwenye maono yako. Lakini kitu cha nane ni kuratibu rasilimali zako, rasilimali ya fedha, rasilimali ya wafanyakazi, rasilimali ya mipango yako. Lazima iwe ni kusudi la kutimiza kile kitu kikubwa ambacho Mungu amekiumba na amekiweka ndani yako. Lakini kitu cha tisa, lazima uwe tayari kusimamia vipaumbele vyako kwenye maisha yako. Uwe tayari kusimamia vipaumbele vyako kwenye maisha yako. Una vipaumbele gani ambavyo unahitaji vitimie? Ndio maana huwa nawafundisha watu kwamba kwenye maisha hapa duniani huwa kuna vitu aina tatu. Kuna kipaumbele A, kuna kipaumbele B na C. A ni kile kitu ambacho bila kukifanya huwezi ukawa chochote. B ni kile ambacho hata usipokifanya, lakini hata ukikifanya, lakini hakina matokeo makubwa kama A. Lakini C kile hata usipokifanya hakina impact kubwa kwenye kile kitu unachokifanya. Lakini kitu cha tisa Nimesema kusimamia vipaumbele vyako, lakini 10 na mwisho lazima uwe tayari kuwa na washauri wafuasi wako. Unawashauri wafuasi wako, unaandaa kwa ajili ya kuja kurithisha kile kitu ulicho nacho. Kuwa tayari kutengeneza maarifa, uzoefu, ujuzi na utaalamu. Nawapenda sana, kuna vitabu na ushauri. We love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.